Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Mama yuko wapi? Tunataka tenzi moja na Ukingoni mwa Yordani za moto sana. Karibu Marigo.
Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi yako. Kuna ndugu pale, hiyo mbao ndo nataka. Sawa ndugu? Hiyo mbao hiyo. Hiyo mbao hiyo, piga kabisa vizuri. Na Juma, hiyo mbao ndo nataka. Nionapo amani kama shwari, amani yote, mambo yote umenijulisha, ni salama. Mimi nionapo amani kama shwari, amani yote umenijulisha, ni salama. Salama, salama, roho, salama ni salama. Salama, salama, mimi rohoni, salama ni salama. Ingawa shetani ananitesa, nitajipa moyo. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili. Salama, salama, ni moyoni, salama ni salama. Salama, salama, rohoni, salama ni salama. Dhambi zangu zote wala si zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, kwa maana ni salama. Wewe dhambi zako zote wala si zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, kwa maana ni salama. Salama, salama, roho, salama ni salama. Salama, salama, mimi rohoni, salama ni salama. Oe Bwana, himiza siku yangu pia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama. Salama, salama, rohoni, salama ni salama. Salama, salama, rohoni, salama ni salama. Salama, salama, rohoni, salama ni salama. Nataka nisikie makofi yako kwa wingi. Ukingoni mwa Yordani. Ukingoni mwa Yordani nimeangalia bahari ya ninayo ukingoni mwa Yordani nimeangalia bahari ya Kanaani ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Mwana Kondoo milele. Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo Na tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele. Furaha yangu ni kuchukuliwa, siogopi mawimbi katika Yordani. Furaha yangu ni kuchukuliwa, siogopi mawimbi katika Yordani. Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele. Amina.
Haleluya! Pigia Yesu makofi. Ninawashukuru nyote kwa kufika. Yesu Kristo awabariki. Ninaenda kuongea kidogo kuhusu neno la Kristo. Sasa tembea na mimi, tembea na mimi tu kidogo kwa muda mchache, alafu kisha nitakayokupa Yesu atapanda mwenyewe ndani pole pole. Kuna sana watu wengi tunapenda kuzungumzia Roho Mtakatifu. Leo nataka kuzungumzia huyu Roho, ya kwamba huyu Roho kazi yake ni nini na ndani yetu anafanya kazi gani. Nitaanza kwa Agano la Kale. Katika Agano la Kale hakuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Ukisoma Mwanzo mpaka Malaki hakuna neno limeandikwa Roho Mtakatifu, bali neno lililo pale ni Roho wa Mungu. Hii inamaanisha ya kwamba Yesu alikuwa hajaja na akaondoka. Kwa hiyo Mungu alikuwa anakubali mambo yote kwa sababu alikuwa hajatupanga na kutupa mwelekeo. Lakini baada ya Yesu kuja na kuondoka, sasa hatuko tena kwa Roho wa Mungu, tuko kwa Roho Mtakatifu. Agano Jipya lote hautapata Roho wa Mungu, bali utapata neno Roho Mtakatifu. Maana Mungu ambaye ni Yesu alishakuja na akatufundisha, akaondoka. Sasa hataki tena uchafu, anataka kitu kinaitwa utaka. Ndio maana Agano la Kale kuna Roho wa Mungu, Agano Jipya kuna Roho Mtakatifu. Maana anataka kitu kinaitwa nini? Utakatifu. Pigia Yesu makofi. Watu wanapenda kumdhihaki Mungu, watu wanapenda kumdhihaki Roho. Katika mwaka wa 1977, mwaka wa 1977 kulitokea mcheza sinema ndani ya nchi ya Amerika. Huyu mcheza sinema alikuwa anaitwa Robert Powell. Akacheza sinema nzuri sana ya kumuhusu Yesu, na wengi waliokoka kupitia hiyo sinema, wengi walibarikiwa kupitia hiyo sinema. Na baadaye miaka kama miwili mitatu imepita, yule mtu akajitokeza akiwa sasa ni mzee, akasema, msiniabudu, mimi ni mwanadamu tu, naitwa Robert Powell, nilicheza tu sinema, lakini mwabuduni Mungu aliye juu, Yesu Kristo. Mimi picha yangu msiibandike ndani ya nyumba zenu, mkiomba mkiniabudu, mimi ni mwanadamu. Akakataa kuchukua utukufu wa Mungu pamoja naye, naye akajiokoa maisha yake, maana hakutaka wanadamu wamtukuze yeye, na kuna Baba wa mababa, kuna Mungu wa miungu anakaa mbinguni. Akajitokeza akakataa, akasema, mimi msiniabudu, mimi ni mwanadamu tu, ni sinema nilicheza na nikalipwa pesa zangu.
Kwa hiyo ukitaka uzima, muabudu Yesu, yuko katika roho na Yesu ni roho. Pigia Yesu makofi. Sasa wanadamu walivyo na dhihaka na wanavyomchezea Mungu na wanavyomchezea roho, hivi juzi kukatokea mzungu mwingine tena kutoka huko huko Amerika, anaitwa John Sunboy. Anaitwa John Sunboy. Akaja Nairobi. Kwa maumbile sura yake inafanana na yule mchezaji sinema wa kwanza. Akaja Nairobi akapokewa na makanisa ya dini. Hata nafikiri wengi wenu mliona picha Yesu amerudi. Huyo amefanana na yule aliyecheza ile sinema. Sasa huyu aliyerudi kutoka Amerika juzi juzi akasema, si yule wa kwanza alisema mimi naenda na nitarudi, basi akasema ndio huyu amerudi. Ndio yeye amerudi. Si niliwaambia nitarudi, nimerudi sasa. Nimerudi kukomboa ulimwengu. Kumbe ni mwanadamu anayekula sima kama wewe na mimi. Anamdhihaki roho, anamdhihaki Mungu. Mpendwa, wacha mchezo na roho, wacha mchezo na Yesu. Kama ni matani fanya mahali kwingine, lakini si kwa Yesu. Yule bwana anaitwa John Sunboy akasema mimi ndiye Yesu, nimerudi. Mimi ndiye Mungu, nimerudi. Amevaa manguo kama yale ya yule wa kwanza aliyecheza sinema, akizunguka Nairobi, akaenda Kakamega, akaenda Kisumu, anasema Yesu nimerudi, njooni kwangu sasa niwachukue, njooni kwangu. Serikali ya Kenya ikamwangalia ikasema huyu ana mchezo. Akawa deported, yani akaregeshwa kwao kwa lazima. Kwa ule mchezo aliyoucheza hakumaliza hata miezi mitatu kwao, saa hii anaoza kaburini. Alicheza pabaya. Pigia Yesu makofi. Alijiita yeye ndiye Mungu na amerudi kuchukua na sasa ashaenda, ni marehemu sasa. Je, Mungu hufa? Pigia Yesu makofi. Hizo ni dhihaka za wanadamu ambazo hazitatusaidia. Si ni sawa? Waswahili wanasema ikiwa kuna original basi kuna feki, na hauwezi kujua original bila kuijua feki. Ni sawa? Hata hivi sasa kama hujui noti ya 1000 feki, ukipewa hiyo feki utachukua ukifikiria ni original, lakini lazima ujue original na feki, ndio ukiona ujue kutofauti. Hivi leo tumeona feki na tunajua roho ndiyo nani? Roho ndio original. Feki zimekufa zikaenda, original hii. Pigia Yesu makofi. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Leo tunataka kusonga na maandiko kadhaa, na nataka tuanze kumtambua Roho, kwa sababu watu wengi ni kama hawaelewi Roho anafanya kazi vipi na Roho ni nani. Wacha tuanze kwa Yohana Mtakatifu, anzia mstari wa 15 tukisonga tu. Yohana Mtakatifu mstari wa 15. Yohana Mtakatifu 14:15.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 15.
Ndiyo.
Nasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
16.
Ndiyo.
Nami nitamuomba Baba,
Nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
ili akae ndani. Ili akae wapi? Ndani.
Nanyi hata milele.
Akae nanyi hata ndiyo. Ehe.
17. Ndiye Roho wa kweli,
Ndiye Roho wa kweli
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui,
Bali ninyi mnamtambua,
bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Endelea.
18.
Ehe.
Sitawaacha ninyi yatima,
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
naja kwenu.
Tulia mtumishi.
Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitawaombea kwa Baba, naye atawapa msaidizi, ambaye msaidizi ni Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi. Roho Mtakatifu anakusaidia wewe. Roho Mtakatifu ananisaidia mimi katika udhaifu wangu. Tumekuwa na ujumbe tangia asubuhi wakizungumzia mambo ya Roho. Tumekuwa na ujumbe mchana wakizungumzia mambo ya Roho. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia wewe katika udhaifu wako. Sote tunamtumikia Yesu, lakini tuna udhaifu mbalimbali. Tunamhitaji Roho akae ndani yetu. Hakuna mtu anayeweza kusafisha au kutakasa dhambi zake mwenyewe isipokuwa Roho Mtakatifu ndiye anayetutakasa na kutusafisha. Pigia Yesu makofi. Kama vile mtumishi Mama Karambu amesema, unaweza kuona mtu ana mawazo mabaya, mtu ana udhaifu fulani, mtu anafanya nini, lakini kwa hayo yote muombee Roho akae ndani yake ili apate kuwa na msaidizi. Hata wewe hapo mahali umekaa, bila Roho Mtakatifu haungekuwa wewe, lakini Roho amekuja kutusaidia katika udhaifu wetu. Pigia Yesu makofi. Soma tena hapo mbele mstari wa 25 hapo hapo.
Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 25.
Ndiyo,
Hayo ndiyo niliyowaambia
hayo ndiyo niliyowaambia
wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
26.
Ndiyo, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, yeye ni mwalimu, atatufundisha yote, yale yote tusiyojua Roho atatufundisha. Maana akikaa ndani yetu, yeye ni msaidizi na yeye ni mwalimu. Lakini kuna viwango vya Roho kukaa ndani yako. Je, wewe unamtafuta vipi? Yesu alisema katika Methali 8:17, na wapenda wale wanipendao na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Sasa wewe nawe unamtafuta vipi huyo Roho? Unajitoa vipi ndiyo Roho apate kukaa ndani yako, ndiyo Roho apate kukusaidia, ndiyo Roho apate kuwa mwalimu? Unajitolea vipi? Pigia Yesu makofi. Ndiyo maana katika makusanyiko utaona watu hawako viwango vimoja. Utakuta kuna mwimbaji ni mzuri kuliko mwingine, ana siri, anajua anayofanya ya kumtafutia Roho. Katika kuomba utakuta mwingine anaomba kuliko mwingine. Katika kufunga utakuta mwingine anafunga kuliko mwingine. Ni kwa sababu kuna siri ya kumtafuta Roho na akae ndani yako apate kukusaidia. Pigia Yesu makofi. Na kile anachohitaji huyo Roho ndiyo apate kukaa ni utakatifu. Ndiyo maana akaitwa Roho. Akipata utakatifu huko ndani atakaa. Akipata kuna jaa atakaa kaa. Pigia Yesu makofi. Hakuna tunaloweza. Hata hivi nimesimama hapa, hakuna cha kwangu ninachoweza mpaka nisaidiwe na huyo Roho. Yeye ndiye msaidizi wetu, yeye ndiye anayeweza yote. Mwanadamu ambaye bado hajaketiwa na Roho Mtakatifu ndani yake, unapomtendea mabaya, yeye anakuona mbaya sana. Lakini mwanadamu aliye na Roho Mtakatifu, roho yake inamwambia achilia, samehe na uvumilie na tusonge mbele. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha tusome kwa haraka Yohana Mtakatifu Twende 1 mstari wa 18. Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 18. Twende hapo.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 18.
Ndiyo.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba,
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba,
huyo ndiye aliyemfunua.
huyo ndiye aliyemfunua. Yaani hakuna mtu aliyemuona Mungu siku yoyote ile, lakini kuna Mungu mwana ambaye anakaa kifuani. Kinachokaa kifuani kwako hapa ni nini leo? Kunakaa nini hapa? Kwa hivyo huyo ndiye aliyefunuliwa. Ni kumaanisha Yesu alikuja kwetu akiwa amevaa mwili, lakini alikuwa ni roho. Ndiposa akaitwa mwana. Mwana inamaanisha kuvaa mwili. Kule kuvaa mwili ndio anaitwa mwana. Sasa hakuna mtu aliyemuona Mungu ila Mungu mwana. Tulimuona Yesu amekuja duniani akapitisha ujumbe na akaondoka. Hii inamaanisha alikuja akatusaidia tukimuona, na alipoondoka akarudi kukaa ndani yetu kama msaidizi wetu hata leo. Mtu wa rohoni anavyotenda mambo yake, mtu wa rohoni anavyoongea, mtu wa rohoni anavyoomba, utashangaa vitu vyake anavyofanya vile wewe usivyotarajia, vile wewe usivyofanya nini. Kama vile huwa napenda kuambia kitabu cha Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 8, upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui upepo utokako wala uendako. Hivyo ndivyo alivyo mtu wa rohoni, hutamuelewa, ila ukiwa rohoni mtaoana na mtaelewana. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo aliyefunuliwa kwetu ni yule yule Roho aliyevaa mwili ambaye ni Yesu Kristo, akaja kwetu akatuhudumia, akatufundisha, mwisho akaondoka akasema, nitawaletea msaidizi ambaye msaidizi ni Roho Mtakatifu. Leo mahali umekaa hapo, jua ya kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia wewe kujua kusoma Biblia, ni kukusaidia wewe kujua kuomba, ni kukusaidia wewe kujua kukaa na watu. Hauwezi kujua kukaa na watu kama huna mwongozo wa Roho, maana kuna watu wanakwaza. Lakini ukiwa na mwongozo wa Roho, Roho Mtakatifu atakufundisha jinsi ya kukaa na watu, na utakaa vizuri na watu, maana wewe ni mtu wa rohoni. Pigia Yesu makofi. Nisomee Warumi 8 hapo. Warumi 8. Haya ni mambo ya kuhusu Roho Mtakatifu. Nisomee Warumi 8 anzia mstari wa 13. Warumi 8:13.
Kitabu ni cha Warumi 8 kuanzia mstari wa 13.
Ndiyo.
Kwa maana kama tukiishi
Kwa maana kama tukiishi
kwa kufuata mambo ya mwili,
kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa.
mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili
Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
kwa Roho, mtaishi.
14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana.
hao ndio wana wa Mungu. Wa Mungu.
Roho ni kiongozi. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukitaka kufuata mwili utakufa, mwili utaishi, mwisho utageuka udongo. Na ukitaka kufuata mambo ya Roho utaishi milele, kwa sababu wale wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana halisi wa Mungu. Pigia Yesu makofi. Muulize mwenzako, je, wewe ni mwana? Je, wewe ni mwana? Je, wewe ni mwana? Pigia Yesu makofi. Ukiongozwa na Roho umekuwa mwana, na ukitoka katika mwili unaingia uzimani. Yesu peke yake ndiye tumaini.
Tumaini. O Yesu peke yake ndiye tumaini. Haleluya! Yesu ndiye Roho. Yesu ndiye nani? Ishi kwa kutegemea Roho. Ishi kwa kuongozwa na Roho. Nisomee Mathayo 8 mstari wa 23. Mathayo 8 mstari wa 23.
Mathayo mlango wa 8 mstari wa 23.
Ndiyo.
Akapanda chomboni,
Akapanda chomboni, Yesu huyo akapanda chomboni.
wanafunzi wake wakamfuata.
Wanafunzi wake wakamfuata.
24.
Ehe.
Kukawa msukosuko mkuu baharini,
Kukawa msukosuko mkuu baharini,
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Naye alikuwa amelala usingizi.
25.
Ehe.
Wanafunzi wake wakamwendea,
Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia.
wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. 26.
Ndiyo.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga,
Ehe. Mbona mmekuwa waoga,
enyi wana wa imani haba?
enyi wana wa imani haba?
Mara akaondoka,
Mara akaondoka
akazikemea pepo na bahari,
akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
kukawa shwari kuu.
Pigia Yesu makofi. Yesu alikuwa chomboni. Tunaambiwa sisi ndiyo vyombo katika ufunuo wa Roho. Wewe ni chombo na mimi ni chombo. Yesu alikuwa katika chombo. Bahari inasimamia dunia. Wewe ni chombo, mimi ni chombo, bahari ni duniani. Yesu alikuwa katika chombo, na katika kile chombo akashikwa na usingizi. Aliposhikwa na usingizi, upepo ukaanza, chombo kikaanza kufunikizwa. Mpendwa, ninakupa ufunuo huu upate kunielewa vizuri. Kama sisi ni chombo na Yesu anakaa ndani yetu na sisi tuko duniani, Yesu huyo akikaa ndani yako na baadaye umwache huyo Yesu ashikwe na usingizi alale, chombo kitaanza kuyumbayumba. Usikubali Yesu aliye ndani yako alale. Chochea moto wa Yesu, chochea moto wa Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wengi wetu kweli tumeombewa sala ya toba, tukaokoka, tukampokea Yesu, anakaa ndani yetu, lakini kila mara tunamwacha Yesu analala. Sio kwamba ameondoka, amelala tu, kwa sababu ya matendo yako kutokuwa mema. Yesu atakuwa ndani yako na atalala, na utaanza kuona vita kutoka kila pembe. Watu wanakuchukia, watu wanakukataa, kila unachofanya hakifanyi kazi, kwa sababu Yesu aliye ndani yako kama chombo amelala. Ni kwa nini amelala? Hauchochei moto, ufiki kwa ibada, usomi Biblia. Wewe kama ni kazi za Yesu zote ufanyi, Biblia usomi, kuungana na wenzako huungani na wenzako. Yesu wako, Roho wako Mtakatifu amelala. Pigia Yesu makofi. Uliza mwenzako, je, utaacha Roho aliye ndani yako alale? Utamwacha Roho alale? Na je, Roho akilala matokeo ni nini? Chombo kinafunikizwa. Roho akilala ni misukosuko. Haifai Roho anayekaa ndani yetu alale. Roho anafaa kuwa macho katika usingizi siku zote ili apate kukusaidia. Pigia Yesu makofi. Tumeanza kwa kusema kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi. Je, akikaa ndani yako na alale utasaidiwa na nani? Na je, ni kwa nini analala? Yesu anasema sisi ndiyo nuru ya ulimwengu. Sasa wewe kama ni nuru lazima uangaze.
Sasa huyo Roho ndiye atakayeangaza. Wewe ni chombo, Yesu anaingia ndani yako. Usiangalie meli wala dau wala boti. Yesu anaingia ndani yako wewe wakati umeokoka. Je, akiwa ndani yako kama chombo, mbona tena ashikwe na usingizi? Na baada ya kushikwa na usingizi, mbona chombo kinayumba yumba? Chombo hakiendi vizuri, kwa sababu umeacha nafasi ya Yesu kulala ndani yako. Mwambie mwenzako, Yesu wangu halali, Yesu wangu halali, Yesu wangu halali, Yesu wangu halali. Pigia Yesu makofi. Utakuta mtu amebaki na kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini Yesu amelala. Yeye kama chombo, Yesu amelala ndani yake. Na huyu mtu yuko baharini, huyu mtu yuko duniani, anahitaji Yesu wake awe ameamka, hata na yeye ahubirie wengine waamke. Lakini yeye Yesu wake amelala, atahubiria nani? Leo ukiwa hapa, ninakwambia neno moja: chochea Roho Mtakatifu aliye ndani yako kwa kusoma neno. Chochea Roho Mtakatifu aliye ndani yako kwa kufika kwa ibada. Chochea Roho Mtakatifu aliye ndani yako kwa kuimba tenzi mama pale jikoni. Cha kutumaini sina. Na huku naosha vyombo, Yesu anawika tu. Yesu anawika tu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukiimba cha kutumaini na huku naosha vyombo, hata mzee akija atafurahia tu. Nyumba ina amani, ina amani. Lakini kuna zile nyimbo ambazo wamama wako hapa, lakini wakifika jikoni wanaimba hizo. Chura, ni inaitwa chura. Na nyimbo moja inaitwa chura. Hiyo nyimbo hiyo. Usiwahi imba hiyo. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu aliye ndani yako asilale. Na Yesu aliye ndani yako asipolala utaonekana mpumbavu mpumbavu. Hebu soma Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 1:25. Hekima. Hekima ya huyo Roho anayekaa ndani yako isipolala, watu watakuona wewe ni mpumbavu mpumbavu, maana saa yote uko kanisani, saa yote unasikika unaomba, saa yote unasikika unaimba. Wewe ni mtu ambaye saa zote hueleweki. Hueleweki. Umetendewa jambo baya, hueleweki kama utateta, utateta, kwa sababu hekima ya Yesu anayekaa ndani yako inafanya kazi. Wakorintho wa kwanza 1:25.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 1:25.
Ndiyo.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu
Kwa sababu upumbavu wa Mungu
una hekima zaidi ya wanadamu,
una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu
na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
una nguvu zaidi ya wanadamu. Umeelewa sasa? Upumbavu wa Mungu, kile unachokiona, huyu mama mbona kila jioni anaondoka kwenda kanisani? Kwani hana kazi? Si afungue ka biashara afanye? Huo ni unaona kama ni mpumbavu huyu, lakini kwa huo upumbavu wake ni hekima. Hiyo ni hekima. Pigia Yesu makofi. Kuna watu wako hapa tuko nao kanisani, wengine wanatoka Mshomoroni mwisho Junda baharini, lakini wako hapa ibada za katikati, wako hapa ibada za Jumapili. Sio kwamba ati ni bure, ni wameona ni hekima kuchochea roho anayekaa ndani yao kuliko kukaa nyumbani. Pigia Yesu makofi. Roho Mtakatifu ni msaidizi, Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni mlinzi wako. Akikaa ndani yako anakulinda dhidi ya chochote kinachotoka kwa shetani. Pigia Yesu makofi. Soma Wakorintho, ni vitabu vingi kidogo, lakini nakupa vyote, utasoma mwenyewe polepole. Soma Wakorintho wa kwanza 2:14. Wakorintho wa kwanza 2:14.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 13.
Anzia 13. Ehe.
Nayo twanena
Nayo twanena
si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
bali yanayofundishwa na Roho,
bali yanayofundishwa na Roho,
tukiyafasiri mambo ya rohoni
tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
kwa maneno ya rohoni. 14.
Ehe.
Basi
Asili
hayapokei mambo ya Roho
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu,
wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambulikani
kwa kuwa hayatambulikani
kwa jinsi ya rohoni.
kwa jinsi ya rohoni. Mpaka uwe na nia ya Yesu Kristo ndani yako. Wapendwa, ukiwa rohoni utatatiza watu, maana kuna mambo yatakutokea, kuna mambo utatenda watu wakushangae, maana hawatakuelewa. Mtu wa rohoni anakaa kama vile Yesu alivyo. Mtu wa rohoni ni mjinga mjinga, lakini huo ujinga wake ni hekima ya juu. Pigia Yesu makofi. Je, wewe ni mtu wa rohoni? Jiulize, wewe ni mtu wa rohoni? Unakaa rohoni? Kama unakaa rohoni, usikwazwe kwazwe kama vile mtumishi alivyosema. Usiwe mtu wa kukwazwa kwazwa, usiwe mtu wa kiburi, usiwe mtu wa kukasirika, maana mtu wa rohoni yeye huyatambua yote na kuachilia na kutembea wapi? Katika roho. Ukiona unaanza kukwazwa kwazwa na mambo, jua roho amelala, amelala ndani yako. Lakini akiwa amesimama kabisa, yuko macho, hakuna vile utatishwa na mambo madogo madogo. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Nikasema siku moja ya kwamba hakuna mtu anayeweza kumlazimisha mtu kuokoka. Hata mimi mchungaji nikasema ya kwamba leo nataka watu wote waokoke, haitawezekana. Maana huyo roho anakwenda kwa yule anayemtaka. Ukimuhitaji atakaa wapi? Ndani yako, naye atakusaidia. Lakini kama huna haja naye atakuacha ukae nje. Pigia Yesu makofi. Kuna mtu mmoja katika maandiko alikuwa amelala usingizi. Hebu soma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 20 anzia 7 mpaka 11. Anzia 7 mpaka 11.
Matendo ya Mitume mlango wa 20 kuanzia 7 hadi 11.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema, hata siku ya kwanza ya juma
Ehe. Hata siku ya kwanza ya juma
tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate,
tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate,
Paulo akawahutubu
Paulo akahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake,
akiazimu kusafiri siku ya pili yake. Naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Mstari wa 8.
Ndiyo,
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile
palikuwa na taa nyingi katika orofa ile
tulipokuwa tumekusanyika.
tulipokuwa tumekusanyika.
Kijana mmoja jina lake Eutiko
Kijana mmoja jina lake Eutiko
alikuwa ameketi dirishani,
alikuwa ameketi dirishani,
akalemewa na usingizi sana.
akalemewa na usingizi sana.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
akazidiwa na usingizi wake,
akazidiwa na usingizi,
akaanguka toka orofa
akaanguka toka ghorofa ya kwanza, ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa.
ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. Mstari wa 10.
Ehe.
Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake.
Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake umo ndani yake.
Akapanda juu tena, akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake.
Akapanda juu tena, akamega mkate, akala. Akazidi kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake. Malizia 12.
12. Wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana.
Ehe. Ehe. Wakafarijika faraja kubwa sana. Paulo anahubiri. Wakati anapohubiri, kuna kijana mmoja Anaitwa Eutiko, akawa amelala usingizi, yaani huku anasikiza neno na huku amelala. Akaponyoka kutoka ghorofani mpaka chini. Paulo akasema, hebu tumwangalieni huyu kijana. Walipofika kule, akasema mwacheni, uzima wake umo ndani yake. Pigia Yesu makofi. Kwa nini Eutiko alianguka? Eutiko alikuwa nusu rohoni, nusu mwilini. Neno linahubiriwa, Eutiko analala. Na alipolala akatoka juu akaanguka ku, lakini kumbe uzima wake hauko katika mwili, uko ndani ya roho yake. Hata wewe na mimi leo tuko mahali hapa, neno linapohubiriwa, roho aliye ndani yako akilala, utaona misukosuko, utaona mambo hayaendi sawa, utaona mwanguko. Maana Eutiko alianguka kwa sababu alikuwa nusu rohoni, akawa nusu yuko mwilini. Na wewe ukiwa hivyo leo, utaona mambo yanaanza kuchanganyikiwa, unapata ni kama unapata ni kama haupati. Alikuwa na usingizi wa roho. Pigia Yesu makofi. Ndipo Paulo alipokuja kumwangalia Eutiko akasema, mwacheni huyu. Tena Paulo akamega mkate. Alipomega ule mkate akaendelea kula huku akiongea nao. Kumega ule mkate sio mkate wa kawaida. Paulo aliendelea na kuhubiri. Kumega mkate ni kuhubiri. Akahubiri mpaka asubuhi. Alafu ilipofika asubuhi kweli yule kijana ikawa sasa ameamka katika usingizi wa roho, akasikia neno na akaja mwenyewe mahali pale akiwa mzima wa mwili na mzima wa roho. Pigia Yesu makofi. Hata wewe na mimi ukilala usingizi wa roho utakula kichapo, na ukishakula kichapo utasimama vizuri na utarudi tena kusikiza neno ikiwa usingizi umekuacha. Usilale usingizi wa roho. Roho Mtakatifu anahitaji kukusaidia. Kuwa macho siku zote, usiwe kama Eutiko ambaye nusu nje nusu ndani, mpaka aanguke ndio aje asimame tena asikie neno. Paulo anawaambia watu, huyu ameanguka, lakini uzima wake uko ndani yake. Ni kumaanisha kama anataka kuwa mzima na aone uzima, basi ndani ya roho yake ndio kuna umuhimu. Acheni huu mwili ulioanguka, angalieni ndani yake. Basi kwa vile ndani yake kuna shida, mimi nitaendelea kuhubiri na ni lazima ataamka huyu. Paulo anamega mkate mpaka kijana akaamka. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Wacha nimalizie na kitabu kimoja, kuongozwa na Roho. Sasa Roho amekuwa mwalimu, Roho amekuwa mlinzi, Roho amekuwa msaidizi. Sasa wacha tuangalie Matendo ya Mitume 16 anzia mstari wa 6. Sasa tumalizie na sehemu hiyo. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6.
Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 6 inasema, wakapita katika nchi ya Frigia
Wakafika katika nchi ya Frigia na Galatia,
na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu,
wakikatazwa na Roho Mtakatifu kukabili Misia,
wakajaribu kwenda Bithinia,
wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Mstari wa 8, wakapita Misia, wakateremkia Troa.
Ndiyo, wakapita Misia, wakateremkia Troa.
Mstari wa 9, Paulo akatokewa na maono usiku,
Ndiyo, Paulo akatokewa na maono usiku,
alimwona mtu wa Makedonia
alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia,
amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia
vuka uje Makedonia utusaidie.
utusaidie.
Tosha tu. Pigia Yesu makofi. Sasa Paulo anaongozwa na Roho kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea.
Tembea na Yesu.
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda.
Paulo anataka, ametoka Frigia anaelekea Galatia. Akataka kama mwanadamu kuhubiri Injili katika nchi ya Frigia na Asia, lakini Roho Mtakatifu anamkataza, anamwambia Paulo, usihubiri hapa, hapa usihubiri. Akasonga mbele, akaona mtu wa Makedonia anamuita, njoo utusaidie katika maono. Huyo aliyemuona katika maono ndiye Roho Mtakatifu anayemuongoza jinsi ya kufanya kazi zake. Pigia Yesu makofi. Wewe mwenyewe umeona Paulo anataka kuhubiri kama mwanadamu katika nchi ya Asia, lakini Roho anamkataza. Kuna sababu ya Roho kumkataza. Hata wewe unaweza enda kutaka kuhubiri mahali, Roho akakukataza. Sikiza hiyo sauti na utaonyeshwa mahali pa kwenda kuhubiri, maana Roho ni msaidizi. Pigia Yesu makofi. Sasa ikiwa Roho ndani yako hajalala usingizi, atakuongoza jinsi ya kuenenda na mambo ya rohoni. Lakini kama amelala, utaenda mahali kumbe kuna mambo ambayo haitakikani ufanye hapo, na utafanya mahali ambapo sipo. Lakini ikiwa Roho yuko ndani yako, naye ni msaidizi, naye ni kiongozi, atakuonyesha njia ya sawa. Pigia Yesu makofi. Na katika maisha tunayoishi, maisha haya tunayoishi, wakati mwingi tunadharau sauti ya Roho. Unaweza kuwa wewe ni baba, wewe ni mama, Roho anakuongoza kufanya jambo, lakini unasema hapana, mimi sitafanya hivi. Kumbe unakataa sauti ya Roho na unasikiza sauti ya shetani. Jana nikawa naongea na wazee, nikawaambia wazee, katika ndoa nyingi shida za ndoa ama ndoa kuvunjika sio kwa sababu ya usherati tu, bali ina sababu nyingi. Ina sababu ya kiburi, ina sababu ya ujeuri, ina sababu ya kujisikia, ina sababu ya kutomjali mwenzako, ina sababu ya kutovumilia. Hivi ndivyo vitu ambavyo vikikaa ndani mwetu vinakuwa ni mawazo mabaya na inaleta mlipuko katika ndoa. Kwa sababu mawazo haya ya kutomjali mwenzako, pengine mwenzako anataka tu umjali, wewe unadharau, unasema hiyo wachana naye, lakini ungesikiza Roho, ungemjali mwenzako na hiyo njia ingeenda sawa. Pigia Yesu makofi. Na wakati mwingi tusiposikiza sauti ya Roho, ni lazima kutatokea mshindo, ni lazima kutatokea misukosuko. Kama si katika maisha yako, ni katika ndoa yako, ni kati yako na marafiki zako. Roho atakuletea ujumbe mzuri, utaukataa, lakini matokeo yake utaona misukosuko ndani ya maisha yako. Pigia Yesu makofi. Mimi nashukuru kwa ajili ya mchana mema ambayo Yesu ametupatia. Nafikiri mmepata kidogo, mmeshiba, tushukuru na hiyo. Pigia Yesu makofi.
Umenitoa mbali Baba, nakumbuka na sasa nimekuja Baba nikuabudu. Haleluya.
Umenitoa mbali Baba, nakumbuka, na sasa nimekuja Baba nikuabudu.
Umenitoa mbali Baba, nakumbuka na Nimekuja Baba nikushukuru. Haleluya.